Lambert nadhani amelijibu Komba. Basi nimalize kwa kuwashukuru, na sisi katika sekta ya afya na serikali tunaamini kabisa kazi kubwa na nzuri ambayo amefanya Rais Samia Suluhu Hassan. Leo ninavyosema, kwa mara ya kwanza toka taifa la Tanzania lianzishwe, Kigoma wamefungiwa CT scan. Haijawahi tokea. Kwa mara ya kwanza hakuna private wala public Kigoma ana CT scan. Lakini Rais Samia ametuwezesha, tumefunga CT scan katika hospitali zote za rufaa za mikoa, MRI hospitali zote za rufaa za kanda. Hata Ocean Road pale unaenda kwa tatizo la saratani, lakini mgonjwa anakuwa ni mahututi, anatakiwa kupata huduma za ICU, anatolewa Ocean Road analetwa Muhimbili, una riski maisha na foleni za Dar es Salaam. Sasa hivi hata mgonjwa wa saratani atapata huduma za ICU za wagonjwa mahututi ndani ya Ocean Road. Haya ni mapinduzi makubwa sana ambayo Rais Samia ametuwezesha. CT scan, X-ray mashine kwenye hospitali zote za wilaya. Kwa hiyo wale wenzetu ambao wana ajenda kwamba eti twende kwenye Universal Health Coverage, unawashangaa hivi wanaelewa maana ya Universal Health Coverage. Sisi Tanzania tulianza na ajenda ya Universal Health Coverage kipindi cha Mwalimu Nyerere alipoamua kusema na tumeenda kwamba zahanati kila kijiji, kituo cha afya kila kata, hospitali kila halmashauri, kila wilaya. Sisi tukaamua kupeleka halmashauri. Halmashauri karibu zote sasa hivi zina hospitali. Mimi nawaambia wafanye research fupi tu. Wewe Mtanzania leo changamoto yako kubwa ni nini katika kupata huduma za afya? Atakwambia ni gharama. Kama tunawapenda kweli Watanzania, tuwahamasishe na kuwahimiza kuwa na bima ya afya ili waweze kupata matibabu kwa urahisi kabla ya kuugua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mwenyezi